Na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Sasa nataka kuwasimulia hadithi kuhusu ndugu wawili. Mimi na kakangu David, sisi sote tulidhulumiwa kwa njia mbili tofauti. Kile kilichonipata bila shaka kilikuwa kibaya zaidi kushinda kile kilichompata yeye. Yeye, babangu, alikuwa mfano duni kabisa kwake. Babangu alikunywa pombe na alikuwa mkatili na alitumia maneno machafu na alisema vichekesho vya matusi. Babangu alikuwa fundi wa magari na katika gereji lake alikuwa na picha nyingi chafu za wanawake. Basi kakangu alikuwa akiona vitu kama hivyo. Na babangu alifikiri kwamba ni jambo la kufurahisha wakati kakangu alipokuwa na miaka 14 alilewa na kufanya mambo ya kipumbavu kama hayo. Kakangu hakushiriki katika michezo yoyote, hakuhudhuria hafla za shuleni, hakufanya lolote. Basi sisi sote tulidhulumiwa, lakini dhulma niliyopitia mimi bila shaka ilikuwa na athari mbaya mno. Kakangu alikuwa mdogo wangu kwa miaka 10. Basi akiwa na miaka 57 mwili wake ulipatikana katika ghala ukiwa umeoza. Hakuna mtu aliyejua kwamba amefariki. Alikuwa amefariki kwa siku 30 kabla mtu yeyote ajue amefariki, na ni mtu mwingine ambaye aliishi barabarani ndiye aliyempata. Na mimi huyu hapa nikiwa na miaka 67, sasa ni 68, nahubiri Injili katika theluthi tatu ya dunia. Ahadi za Mungu ni za mtu yeyote. Hakukuwa na sababu yoyote ya kufanya maisha yake yawe jinsi yalivyokuwa, si kwa sababu hakukuwa na mtu wa kumsaidia, si kwa sababu watu wengine daima walimtangulia, ni kwa sababu mimi nilijifurukuta na yeye hakufanya hivyo. Ikiwa unataka muujiza, kile unachopaswa kufanya ni kujifurukuta. Jifurukute na uondoe mchanga huo ulio mgongoni mwako, nyanyuka na useme, naondoka katika matatizo haya. Ikiwa mtu yeyote anaweza kubarikiwa, mimi pia naweza kubarikiwa, kwa sababu mimi ni yeyote. Kakangu hakuwajibika kabisa. Nitawaonyesha picha kadhaa. Nataka mumuone kakangu. Huyu ni yeye alipokuwa na miaka kama 3 hivi, na hii ni wakati alipokuwa na miaka 17 na akajiunga na jeshi. Tafadhali uacha picha hiyo hapo kwa dakika moja. Nataka tu mtafakari kuhusu mambo mazuri yaliyokuwa mbele yake. Ni rahisi kuona kwamba alikuwa na sura nzuri sana na alikuwa ni mtu mzuri sana. Kila mtu alimpenda, ingawa wakati mwingine ungehisi kumkaba koo, hungeweza kukataa kumpenda. Baadhi yenu mnaweza kumkumbuka wakati alipofanya kazi na huduma yetu kwa miaka michache. Akiwa na umri huo wa miaka 17, kulikuwa na mambo mengi mazuri mbele yake. Ni nini kilitendeka? Alijiunga na jeshi akiwa na miaka 17, na akiwa huko, sajenti aliyekuwa mkubwa wake akamfundisha kutumia dawa za kulevya. Walikuwa katika misitu ya nchi ya Vietnam na palikuwa ni pahali pabaya na pagumu mno, na basi alianza kutumia dawa za kulevya huko, lakini hata kabla aende huko tayari alikuwa na tabia mbaya sana kutokana na jinsi alivyolelewa. Mama yetu alishikwa na usongo mkali kakangu alipokuwa na miaka 14, na kwa hivyo hakuweza kumlea vizuri. Alikuwa hospitalini kwa muda mrefu. Basi kakangu alikuwa anajishughulikia mwenyewe alipokuwa na miaka 14 kwa sababu babangu alifanya kazi usiku na alienda kazini usiku. Mamangu alikuwa hospitalini, kwa hivyo kakangu alishinda nje barabarani akifanya chochote alichotaka. Basi alijiunga na jeshi, na najua alijiunga na jeshi akiwa na umri wa miaka 17 ili apate nafasi ya kuwa mbali na mambo yaliyokuwa yanaendelea nyumbani. Na alipoondoka katika jeshi alikuwa na hasira kwa sababu ya matukio aliyoshuhudia ya watu kunyimwa haki. Mungu ndiye anayejua ni nini huendelea mahali kama hapo penye vita na jinsi maisha ya mtu yanavyoweza kuathiriwa akiishi mahali kama hapo kwa muda mrefu. Alirudi nyumbani mjini St. Louis. Alipata kazi katika kiwanda cha kutengeneza magari, alioa na akapata mtoto wa kiume.
Na kadri majukumu yake yalivyoendelea kuongezeka, alianza kujificha katika dawa za kulevya na pombe na kulaumu, kulaumu, kulaumu watu wengine kwa matatizo yake yote. Na wasihi usiku wa leo, acheni kulaumu watu wengine kwa mambo yaliyoenda mrama maishani mwenu. Huenda hukuweza kuzuia yale yaliyokupata hapo zamani, lakini unaweza kudhibiti jinsi utakavyofanya kuhusu matukio hayo wakati huu. Je, mmenisikia? Na usipofanya kile unachopaswa kufanya, naweza kukuhakikishia kwamba hakuna mtu atakayefanya hivyo kwa niaba yako. Huenda watu watajaribu kukusaidia, lakini kuna sehemu ambayo ni wewe tu ndiyo unaweza kuitekeleza. Mungu atakunyoshea mkono wake wa msaada, lakini hata Mungu mwenyewe hata kutekelezea sehemu yako. Atakupatia uwezo wa kutekeleza sehemu yako, lakini hata kutekelezea sehemu yako. Amen. Ukifikia mahali ambapo huna ari ya kufanya lolote, hilo ni mojawapo ya mambo ya kusikitisha zaidi linaloweza kutupata. Mungu ametupatia uhuru wa kuchagua, kuchagua wema badala ya uovu wakati wote ndicho kitu tunachopaswa kufanya. Na kadri tunavyozidi kufanya hivyo ndivyo inavyokuwa rahisi zaidi kwetu. Usipofanya hivyo mara kwa mara, basi inakuwa ngumu zaidi kwako. Ni rahisi kuishi maisha yenye matatizo mengi kisha ulaumu, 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 ulaumu watu wengine na ulale kando ya kidimbwi ukingoja muujiza na ukitumai kwamba kuna mhubiri mashuhuri atakayekuja mjini ili uweze kuhudhuria ibada ya miujiza. Na si kwamba nasema Mungu hatusaidii. Jamani, yeye ni Mungu wa kufanya miujiza. Yeye hutenda makuu. Maombi hufanya kazi. Mungu huwapa watu upako wa kutusaidia. Lakini ni wangapi kati yenu wanajua kwamba nasema ukweli nikisema kwamba kuna sehemu ambayo ni sisi tu ndio tunaweza kuitekeleza, na tusipoitekeleza? Lakini ukichukua kanuni hizi na useme, ikiwa Mungu anaweza kumtendea mtu yeyote, Mungu anaweza kunitendea. Ikiwa Joyce alipokea muujiza wake kwa kujifurukuta, basi nami pia nitajifurukuta. Ikiwa yule punda alitoka kwa shimo lile kwa kujifurukuta, nami pia nitajifurukuta. Nami pia naweza kupokea kama wengine, na nitafanya kile ninachoweza kufanya. Hakikuwa kitu kikubwa. Kilikuwa ni chakula cha mchana cha mvulana mdogo. Mawe matano katika kombeo, lakini alimua Goliathi. Ilikuwa ni fimbo mkononi mwa Musa, kijiti tu, lakini Mungu aliijaza nguvu. Musa alishinda akisema, siwezi, siwezi, siwezi. Na Mungu alisema, ni nini kiko mkononi mwako? Kijiti, fimbo. Alisema, irushe chini. Mungu aliijaza nguvu. Mungu hajali kuhusu kile ambacho huna. Kile anachotaka ufahamu ni kwamba ukiwa naye unaweza kufanya chochote. Si kwamba itakuwa rahisi, lakini itakuwa na manufaa. Kile unapojifurukuta unapiga hatua kidogo mbele. Kile unaposamehe mtu aliyekukosea unapiga hatua kidogo mbele. Kile unapokuwa wa kwanza kusema nisamehe na kuleta amani unapiga hatua kidogo mbele. Kile unapojitolea kutimiza ahadi yako hata kama uhisi unataka kufanya hivyo unapiga hatua kidogo mbele. Hatuwezi kuepuka kufanya kile kilicho sahihi eti kwa sababu ni vigumu. Basi kakangu hatimaye aliachana na mkewe, alitoroka na hakumsaidia mtoto wake kifedha. Kazi alizofanya zilikuwa ni za kulipa pesa taslimu, kwa hivyo serikali haikuwa na taarifa zake. Serikali ndio iliyokuwa inashughulikia mtoto wake. Kama ingeweza kumpata, ingemshurutisha kushughulikia mahitaji ya mtoto wake. Hii ndio mojawapo ya sababu zinazofanya nchi yetu iwe katika hali mbaya mno. Watu hawawajibiki katika kutekeleza majukumu yao, kisha serikali inabidi iwasaidie watu wanaokabiliwa na njaa, kisha ushuru tunaolipa unapanda na inakuwa ni tatizo lisilo na mwisho. Na chanzo ni kwamba kuna watu ambao hawataki kutekeleza sehemu yao, na bila shaka kuna watu wanaohitaji kusaidiwa. Sizungumzii watu kama hao. Sisi husaidia watu hapa katika mji huu kila wakati, na tutaendelea kufanya hivyo. Watu wanahitaji msaada, tunahitaji kusaidiana. Lakini hata mtu aliye katika dhiki mbaya kiasi gani anaweza kufundishwa kujifurukuta. Amen. Ukihitaji muujiza unapaswa kufanya nini? Sawa, kakangu alitoroka na akaenda katika jimbo la Arizona, na Katika kipindi cha miaka 15 aliishi na mwanamke mmoja baada ya mwingine, lakini hakufunga ndoa na hata mmoja wao. Hakushughulikia mahitaji ya mtoto wake. Alitumia dawa za kulevya, alifanya kitu chochote ili apate dawa hizo. Kisha siku moja Dave alipokea simu kutoka kwake na alikuwa hawasiliani nasi sana, na alisema kwamba alikuwa mgonjwa na alikuwa katika hali mbaya na alikuwa na ari ya kurekebisha maisha yake, na alimwomba Dave kama anaweza kuja nyumbani na kama tunaweza kumsaidia. Basi Dave bila shaka alisema ndio, na alienda uwanja wa ndege na akamchukua, na nilifurahi kwamba alikuwa anakuja nyumbani kwetu kwa sababu yeye ndiye ndugu yangu wa pekee, na haijalishi nini kinaendelea, mtu daima huwa karibu na familia yake moyoni mwake. Basi kwa miaka 4 aliishi nasi nyumbani kwetu, na aliporudi meno yake mengi yalikuwa yameng'oka na mengine yalikuwa yameoza. Basi tulitumia pesa zetu kurekebisha meno yake yote na tulimpeleka kwa daktari na tukamsaidia kuwa na afya bora tena, na tukampa ushauri, na aliokoka na akajazwa na Roho Mtakatifu, na alisema mambo kama napenda maisha yenu, napenda kuwa sehemu ya familia yenu. Basi akawa katika hali nzuri kiasi kwamba tukamwajiri katika huduma yetu. Na unajua, wachache miongoni mwenu mnaweza kumkumbuka kakangu David. Alikuwa na sura nzuri sana. Hebu tuonyeshe picha za wakati David alikuwa anafanya kazi pamoja nasi. Ndiyo huyo hapa, namsifu Mungu kando ya Dave. Huyo ni mimi na yeye. Aliishi nasi kwa miaka 4. Basi mwishoni mwa miaka hiyo 4 nilishindwa kuvumilia kumwacha aendelee kuishi nyumbani kwetu na kushughulikia mahitaji yake kila wakati. Na unajua, alienda kazini nilipoenda kumwamsha. Alileta nguo zake katika chumba cha kufua nguo nilipomwambia afanye hivyo. Aliondoa sahani zake mezani usiku nilipomwambia afanye hivyo. Alifanya kile nilichomwambia afanye, lakini hangefanya kitu chochote bila kuambiwa. Jamani, lakini alikuwa amefikia mahali ambapo alihisi anaweza kujisimamia mwenyewe. Kwa hivyo nilizungumza naye na nikamwambia, nahisi kwamba Mungu anataka ujisimamie mwenyewe na uwe mwanaume, ujisimamie wewe mwenyewe, nasi tutakusaidia. Basi bila shaka ilibidi tumkodishie nyumba na tumsaidie kununua vitu vya nyumba. Basi pia tulimnunulia gari nzuri la kuendesha na alikuwa na nguo nzuri. Tulitaka kumtendea mema. Tulitaka ahisi upendo wa Mungu. Tulitaka Mungu atutumie kumwonyesha upendo utakaomsaidia kuwa mzima tena. Lakini naweza kuambia kwamba katika kipindi hicho chote hakuwa baraka kwa maisha ya mtu yeyote. Ilikuwa daima ni kupokea, kupokea, kupokea. Lakini naweza kuambia kitu kimoja alichosema mara 20 kila siku ni kwamba nakupenda dadangu. Hata sasa naweza kumsikia akisema hivyo, nakupenda dadangu. Na alisema hivyo. Ila tu kama kusema hivyo kungemgharimu kitu, au kama kungemsababishia uchungu, au kungemhitaji afanye kitu fulani. Unajua, maneno tu kama hayo hayatoshi, ni sharti yaambatane na matendo. Na basi hakika alipoingia katika nyumba yake, haikuchukua muda mrefu na akaanza kukosa kuja kazini kwa wakati unaofaa, na tukimpigia simu tunapata hajaamka. Daima alikuwa na vijisababu, na mara nyingi alikuwa na mwanamke fulani nyumbani kwake, na hawakuwa wamefunga ndoa, haikuwa vigumu kujua hivyo. Basi katika kipindi hicho, kwa vile sasa taarifa zake binafsi zilikuwa mkononi mwa serikali, kwa vile alikuwa anafanya kazi pamoja nasi, mapato yake yalianza kufuatiliwa na ikapatikana kwamba ana deni la dola 60,000 la kulipa kwa mahitaji ya mtoto wake. Bila shaka hilo lilikuwa jambo la kufadhaisha sana. Alisema, najaribu kurekebisha maisha yangu, sasa nahitaji kulipa dola 60,000, wataanza kukata mshahara wangu, itanibidi nifanye kazi kwa miaka na miaka na kamwe sitabaki na pesa zozote. Basi akaanza kumlaumu mama ya mtoto huyo akisema kwamba huenda hata mtoto huyo si wake. Alikuwa amekasirika sana, alikuwa na uchungu. Basi tulipata ushauri wa wakili na pesa hizo zikapunguzwa mpaka dola 27,000. Bado sijaelewa jinsi unavyoweza kupunguziwa madeni kama hayo, lakini inawezekana. Basi lilipunguzwa mpaka dola 27,000, lakini bado alikuwa na hasira na hakutaka kulipa pesa hizo. Na kakangu hakujua, lakini mimi na Dave tulikuwa tumeshazungumza kuhusu jambo hilo na kuliombea, na tukamua kwamba ikiwa atalipa pesa hizi kwa roho safi kwa miezi 6 hivi, basi tutamlipia pesa hizo. Sijui ni mara ngapi Mungu huwa tayari ameshapanga jinsi atakavyomweka mtu huru.
Lakini anamwangalia tu kwa muda kidogo ili aone kama atajifurukuta. Kila alichopaswa kusema ni, unajua nini, nastahili kulipa deni hili. Sikumshughulikia mtoto wangu kwa miaka hiyo yote. Nimekosea, siwezi kujitetea. Na angeliamua na atekeleze kile alichopaswa kutekeleza. Unajua nini? Pengine umetumia pesa zako vibaya mno kwa miaka 30 na sasa una madeni chungu nzima, na Mungu amekuwa akinena nawe juu ya jambo hilo, na sasa unajua ukweli na ni wakati wako wa kuwajibika kama mwanaume au mwanamke na uondoke katika madeni. Yamkini hutaweza kununua vitu vingi kwa muda mrefu sana, na unahitaji kuwa na tabasamu usoni mwako wakati huo wote, na unahitaji kusema, nimeishi maisha yangu bila kuwajibika na sasa nahitaji kupitia mambo haya ili iwe funzo kwangu. Najua kwamba hatua hii ilikuwa ngumu kidogo, lakini ilibidi tumuondoe katika huduma kwa sababu ya jinsi alivyokuwa anaishi. Basi tukampeleka katika kituo chetu cha Dream Center mjini St. Louis ili ashiriki katika huduma maalum ya wanaume hapo, na hicho pia kikawa ni kizungumkuti kingine kwa sababu wahudumu hapo pia walishindwa kumdhibiti. Basi akaenda kuishi na wazazi wetu ambao walikuwa wakongwe, ambao tayari nilikuwa nawashughulikia. Na sasa nina watu wawili wa miaka 80 na jamaa huyu wa miaka 47 ambaye amekataa kufanya kazi na hataki kufanya chochote, na nikajiuliza, jamani, kuna mtu mwingine anayeweza kufanya kitu kando na mimi? Kuna yote ambaye kuhisi hivyo wakati mwingine, kuna mtu mwingine anaweza kufanya kitu kando na mimi? Basi baada ya muda mfupi aliondoka mjini na akarudi Arizona. Sikuwasiliana naye tena kwa yamkini miaka kama 10 hivi. Wakati huo yule mwanamke aliyekuwa anaishi naye alinipigia simu mara nyingi na kunikaripia eti kwa sababu sikuwa namsaidia kakangu, ilhali mimi ni mhubiri mashuhuri katika runinga na nawasaidia watu wengine wengi kote duniani. Na alisema unapaswa kutufungulia akaunti mimi na David, na uwe unatuma pesa katika akaunti hiyo kila mwezi ili niweze kumtunza kakako, kwa sababu yeye hawezi kujitunza yeye mwenyewe. Nilisema hapana, na haikuwa rahisi kusema hivyo. Unajua, hatimaye nilielewa, ikiwa umejaribu kumsaidia mtu kwa miaka 4 na mtu huyo hasaidiki, basi hataki kusaidiwa. Na nitawaambia usiku wa leo kwamba hujisaidii wala humsaidii mtu unayejaribu kumsaidia ikiwa utakubali tu akutegemee kila wakati, kwa sababu kile atakachofanya ni kufyonza nguvu zote kutoka kwa maisha yako, kisha akishakumaliza ataenda kwa mtu mwingine. Saidia mtu yeyote unayeweza. Na hata Yesu hakuenda akiuliza watu, tafadhali naomba nikusaidie. Oh, tafadhali naomba nikusaidie. Oh, sikiliza, tafadhali wacha nikusaidie. Niliona katika Biblia kwamba Yesu aliwasaidia wale waliokuja kwake. Jamani, aliwasaidia wale waliokuja kwake. Ni sharti uwe tayari kutekeleza sehemu yako. Ndiyo, mlilie Mungu kwa sauti. Mungu, ingia katika kila tatizo nililo nalo, nisaidie. Fanya miujiza maishani mwangu. Lakini naweza kuambia kile kitakachotendeka. Mungu atakuonyesha kile unachopaswa kufanya. Jamani, nasema ukweli. Atakuonyesha kile unachopaswa kufanya. Cha kwanza huenda kitakuwa kusamehe watu wote waliokukosea. Siwezi kufanya hivyo, watu hawa walinikosea, hiyo si haki. Sawa, basi endelea kuzunguka zunguka mlima ule ule. Basi kakangu hatimaye alipiga simu tena. Rafiki yake wa kike ndiye aliyepiga simu. Alisema kakako sasa ana matatizo ya kiakili. Anahisi kana kwamba wadudu wanatembea kwenye mwili wake wote. Anaogopa, anafikiri watu wanataka kumwangamiza. Anataka sana kwenda hospitali ili apate kutibiwa. Je, mnaweza kumsaidia? Nilisema sawa, akipata mahali pa kutibiwa nitamsaidia, lakini sitamtumia tu pesa. Basi tulimtuma mmoja wa wachungaji wetu huko Arizona aende kumchukua. Na nataka kuonyesha taswira yake ilivyokuwa. Mlione picha yake alipokuwa anamsifu Mungu katika mikutano yetu. Hii ndio ilikuwa taswira yake miaka 10 baadaye, wakati shetani alikuwa amemmaliza kabisa. Sasa kakangu alipokufa, nilitumiwa vitu alivyokuwa anamiliki. Tulimchukua huko Arizona, tulimpeleka huko Dream Center mjini Los Angeles. Tuliona si jambo la hekima kumrudisha St. Louis. Tulimpeleka huko Dream Center mjini Los Angeles.
Tuna marafiki mjini humo ambao sisi hushirikiana nao katika huduma, na walisema ndio, tutamshughulikia, tutamsaidia. Na tayari walikuwa wameshaniambia ikiwa yuko tayari kujirekebisha, anaweza kuishi hapa, tunaweza kumpa kazi hapa na tumsaidie aanze kuishi maisha ya kawaida. Alikuwa huko kwa siku 30, aliacha kutumia dawa za kulevya. Aliacha kuvuta sigara, kutumia vileo, akawa mzima. Alijua kufanya kazi ya mabomba ya maji. Kwa hivyo walimpa kazi ya mabomba ya maji katika kituo hicho. Baada ya siku 30 walikuwa wanajitayarisha kumpa pesa za kutumia kwa mahitaji yake. Walikuwa wanataka kumpa muda wa kufanya mambo yake binafsi. Na baada ya siku 30 alienda kwa kiongozi wa huduma ya wanaume hapo na akasema, unajua nini? Nyinyi ni watu wazuri na nashukuru sana kwa yote ambayo mmenitendea, lakini ningependa mniondoe hapa kwa gari ili niweze kwenda zangu. Msaada huu haunifai mimi. Basi ni nini kinachokufaa? Nifanyiwe kila kitu, nisuluhishiwe matatizo yangu, mtu mwingine afanye maisha yangu yawe sawa, kwa sababu siko tayari hata kujifurukuta. Sasa nilipotumiwa vitu ambavyo kakangu alikuwa na miliki, sikujua kwamba jinsi jambo hilo litaniathiri kwa njia kubwa. Na nahubiri ujumbe huu wote usiku wa leo kwa sababu wengi wenu mna uamuzi wa kufanya, na watu wote ambao natumai ni mamilioni ya watu wanaotazama kipindi hiki katika runinga, mna uamuzi wa kufanya maishani mwenu. Unaweza kujionea huruma kwa ajili ya mambo yote mabaya ambayo yamekupata. Unaweza kufanya hivyo ukitaka. Naweza kuelewa ukifanya hivyo. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa nabishana na Mungu na akaniambia niache kujionea huruma, na nilisema, unajua nilitendewa mambo ya kinyama nilipokuwa nakuwa. Ni nani hawezi kujionea huruma? Na Mungu alisema, una sababu ya kujionea huruma, lakini huna haki ya kufanya hivyo kwa sababu nataka kukuponya. Kwa hivyo unaweza kuwa na sababu nzuri ya kujionea huruma, lakini huna haki ya kufanya hivyo. Si kama Mungu yuko tayari kukuponya wakati Mungu mtakatifu anaingilia kati. Lakini Mungu atakuja na aingie katika matatizo yako, lakini ni sharti uwe tayari kujifurukuta. Sikujua kwamba kutumiwa vitu vya kakangu kutaniathiri kwa njia kubwa, lakini nilipokea ujumbe muhimu sana nilipotumiwa vitu vyake. Ni hivi hapa. Hivi ndivyo vitu ambavyo kakangu aliacha duniani. Vitu vyangu vya kibinafsi wakati huu vimeweka katika store yenye ukubwa wa futi 1218 mraba na ni takriban mafundisho 1000, vitabu 90, ofisi 14 kote duniani. Si kwamba najigamba, hii si, najaribu tu kuonyesha mfano. Mimi na kakangu wote tulilelewa katika nyumba moja. Tulikuwa na damu sawa ndani yetu. Nilidhulumiwa zaidi kumshinda yeye. Alikufa kwa kutaka kwake ndani ya jengo ambalo lilikuwa mahame akiwa na umri wa miaka 57, ingawa alionekana kana kwamba na miaka 75. Na angelikuwa anafanya kazi pamoja nasi, akisafiri kote duniani na kupendwa na mamilioni ya watu. Mungu angemtumia. Alikuwa mtu mzuri sana. Na hivi ndivyo vitu alivyoacha. Sasa nataka kukuuliza swali usiku wa leo, utakapoondoka duniani utaacha nini? Natoa mwito kwa kila mtu usiku wa leo afanye uamuzi. Utaacha nini utakapoondoka duniani? Je, mnapokea ujumbe huu vizuri au mnauelewa? Inasikitisha sana. Inasikitisha sana. Ukifikiria jinsi kijana huyo wa miaka 17 angelitekeleza mambo mengi alipojiunga na jeshi, uwezo aliokuwa nao na alichoacha ni vitu hivi tu: saa chafu ya mkononi, miwani iliyozeeka na kadi kadhaa za biashara. Alikuwa na kipini hiki alipokuwa anafanya kazi katika huduma. Miongoni mwa vitu vichache alivyojivunia, kipini hiki kilikuwa moja yao. Bado alikibeba hata baada ya kuacha huduma, na alikuwa ameenda kwa miaka 10. Nina uhakika kwamba kuna wakati alikiangalia na akafikiria, laiti ningesalia huko, laiti singeondoka. Usije ukafikia mwisho wa maisha yako ukiwa na hisia za majuto peke yake. Haijalishi hali yako iko vipi wakati huu, wewe pia unaweza kupokea muujiza wako.